Wabunge kutembelea majimbo yao ya uchaguzi ili kusaidia kutatua matatizo na kero zinazowakabili wananchi kwa kushirikiana na serikali kwa kasi inayokidhi matarajio ya waliowachagua. Mheshimiwa Lowassa ameeleza hayo wakati akifungua semina ya wabunge kuhusu muundo, kanuni, maadili na uwajibikaji wa wabunge, katiba, haki na madaraka ya bunge. Waziri Mkuu amesema hivi sasa yapo matatizo yanayowakabili wananchi ambayo yanahitaji ufumbuzi wa dharura.
Akitoa mfano wa tatizo la ukosefu wa nafasi za elimu, Waziri Mkuu amesema asilimia 61 ya wanafunzi waliofaulu darasa la saba katika mikoa 14 wamekosa nafasi za kuendelea na elimu ya sekondari. Hivyo ameagiza kila mbunge katika jimbo lake abuni mikakati ya dharura ya kukabiliana na hali hiyo. Aidha, amewataka wabunge kutumia rasilimali zilizopo na kila fursa inayopatikana kwa ajili ya kushirikiana na serikali na wadau wengine kuwasaidia wananchi ili waweze kujiletea maendeleo na maisha bora.
Jukumu jingine kubwa la mbunge ni kuwa mwakilishi na mtumishi wa wale waliokupa kura. Waheshimiwa wabunge wamepewa ridhaa ya uongozi na wananchi. Wananchi wana mategemeo makubwa sana kuwa kila mara tutajitahidi kuwa nao ili kuwasaidia kutatua matatizo yao ya maendeleo. Wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano tarehe 18 Julai mwaka 75, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ifuatavyo, na nukuu: "Wabunge lazima wakati wote wawe wanatembelea majimbo yao ya uchaguzi. Lazima wapatikane kusaidia na kutoa mashauri ya kuwafaa wananchi wanaoishi katika sehemu hizo za majimbo yao. Maana sehemu muhimu ya kazi ya mbunge kuyafahamu matatizo yaliyo katika jimbo lake na kujua njia zinazowezekana za kuyatatua matatizo hayo. Kwa kufanya hivyo tu ndipo mbunge anapoweza kukisaidia chama na serikali katika ngazi za mkoani au za taifa kutatua matatizo kabla hayajawa mabaya mno na kuwawezesha wananchi kutumia uwezo walionao kuleta maendeleo ya kweli." Mwisho wa kunukuu. Tumepewa kura. Wananchi hawatutegemei kuwa tutaishia Dar es Salaam au Dodoma, bali tutakuwa nao, na kwamba kazi ya kutafuta kura za mwaka 2010 tunaianza sasa kwa kufanya kazi ya uwakilishi kwa umahiri mkubwa. Huu ndio ujumbe muhimu kwenu ambao mnapaswa kuuzingatia mnapoanza kazi ya uwakilishi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wanalo jukumu vile vile la kuisimamia na kuishauri serikali ili kuhakikisha kwa matatizo na kero mbalimbali za wananchi wanatatuliwa. Kwa mfano, wabunge wanayo haki ya kuwauliza mawaziri masuala yanayohusu maeneo yao na wanayo haki ya kupata majibu kutoka kwa mawaziri kulingana na sera za serikali zilizopo. Aidha, serikali inawajibika kwa kila kitendo kinachofanywa na watumishi wake katika kila wizara. Ni kwa kufanya hivyo wabunge wataweza kupata kitu cha kuwaeleza wananchi katika majimbo yao kwa njia ya maswali na majibu yanayowasilishwa bungeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sio lazima maswali yote yajibiwe na mawaziri hapo hapo bungeni. Wabunge wanayo haki kuwaandikia mawaziri, kuwauliza mambo yanayohusu majimbo yao. Nao mawaziri watashirikiana na wataalamu wizarani kutoa taarifa inayotakiwa kwa wakati unaotakiwa. Ni muhimu pia kwa wabunge kuzingatia kwamba maswali wanayouliza yanakuwa na taarifa sahihi zilizofanyiwa utafiti wa kutosha na ndipo ziwasilishwe kwa wizara, kwa waziri anayehusika ili kupatiwa majibu. Mawaziri pia tunao wajibu wa kutoa majibu sahihi na ya kina na kwa wakati. Tumekwisha pata warning hapa kwa Mheshimiwa Spika kwamba majibu yoyote ambayo yanaonyesha serikali kutokuwa makini hayatavumiliwa, na mimi nakubaliana naye. Kwa kufanya hivyo, serikali kwa kupitia majibu ya mawaziri itaweza kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wanaotazama na kutusikiliza. Mheshimiwa Spika, nimetoa mfano huu wa maswali na majibu Kuonyesha jinsi wabunge na wanavyoweza kushirikiana na serikali katika kufanya kazi kwa maendeleo ya taifa letu na wananchi waliotuchagua. Misingi ya ushirikiano huu itatumika pia katika kujadili na kupitisha miswada mbalimbali ya serikali ikiwa ni pamoja na bajeti ya serikali. Aidha, nimeyasema haya ili tuweze kuyazingatia kwa makini wakati tunapokuwa tunafanya shughuli zinazowagusa wananchi waliotuchagua. Wananchi wana matarajio makubwa zaidi kwa wabunge katika kutatua matatizo yao kuliko serikali, kwa kuwa kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali kuhakikisha kuwa inatoa mchango wake kamilifu katika kuboresha maisha ya wananchi. Semina hii naamini itawasaidia kuanza kutekeleza majukumu yenu kikamilifu ili kukidhi matarajio hayo.